Ambayo yako mahali pale Kapchepkwony.
Takataka za plastiki ni mojawapo ya changamoto kuu katika uhifadhi wa mazingira, huku wabunifu wakibuni mbinu mbalimbali kukabiliana na tatizo hilo. Elvis Otieno wa miaka 20 kutoka mtaa wa London, ambao ni mwenyeji wa jaa la jiji la Nakuru, amebuni mfumo unaolenga kuchoma taka za plastiki kwa njia salama. Aidha, mfumo huo una uwezo wa kuzalisha umeme kutokana na joto linalotokana na mchakato huo. Ken Gashuhi na taarifa hiyo.
Katika mtaa wa London jijini Nakuru ulio hatua chache kutoka jaa la takataka la Kyoto, tunaipata familia ya Elvis Otieno ambaye licha ya changamoto za umaskini anawaza kuhusu mazingira salama. Otieno ambaye ana umri wa miaka 20 na elimu ya sekondari tu, ameunda mfumo wa kuchoma taka za plastiki kwa usalama kwa kutumia vifaa vinavyopatikana kwa urahisi katika jamii.
Passion yangu ya kuja na hii mashini, so one day nimekaa hivi nikapita town. Ukipita kila mahali unaona kuna marubbish, alafu solution yao kubwa yenye waga wao wanafanya, wana collect hizi rubbish zote, wanasanya mahali pamoja. Yani design inachukua shamba kubwa kushinda design wangeichoma hii shamba waifanyie kama kuplant, tuseme kama chakula.
Anaingiza taka za plastiki ndani ya chemba hii na kuzichoma. Moshi utokanao na uchomaji huo ambao una kaboni na gesi zingine hatari unapitishwa kwa vichujio vyenye nyuzi na pamba.
Hii fiber ikishachukua hiyo suti ya kwanza, ile thickness kabisa, ile inapampiwa in na fans yenye ile moshi kitoka kwa ile fiber inaenda kwa container mbili. So container hizi mbili za side na side kutakuwa sana wet cotton ya kushika sasa ile moshi ile yenye imebaki.
Moshi uliochujwa unapitishwa tena kwenye maji ambapo kemikali zilizobaki huyeyushwa kisha moshi uliosalia kuachiliwa hewani ukiwa salama.
After 3 weeks tutatoa zile cotton, tutafungua ile part yenye tumeweka zile cotton hapa, then turudishe tena kwa moto yetu. Ji cotton inaungua, si fiber tunatoa, ni cotton tumetoa. Tunarudisha pale ndani, tunachoma tena.
Elvis anaendelea kuujumuisha na mfumo wa kuzalisha umeme kwa kutumia joto linalotokana na kuchomwa kwa taka za plastiki. Joto hilo likichemsha maji na kuwa mvuke ambao huzungusha mitambo ya kuzalisha umeme.
Turbines na hii process ya kugenerate steam inaweza produce 3.5 voltage. Na hii 3.5 voltage inaweza store kutoka tuseme kutoka asubuhi ile time ilianza kuchomea hiyo takataka, inaenda ikijihadi kiplus ikiongezeka, baki charge battery ya 12 voltage.
Kupitia ubunifu huu unaoweza kupanuliwa hadi kiwango cha juu, Elvis anasema dunia inaweza kuwa mahali salama zaidi kwa viumbe wote wakiwemo wanyama wa nchi kavu na baharini kuishi.
Vitu yenye anafanya alianza akiwa class 8 na amezifanya fanya hata akiwa secondary. Alikuwa anaunda mpaka mandege hapa, walimu wanamwambia abebe apeleke shule.
Ubunifu huu na hamu yake ya kujifunza vinaonyesha umuhimu wa mfumo mpya wa elimu unaolenga kuwezesha wanafunzi kupata elimu kulingana na vipaji vyao maalum. Ken Gashuhi, KTN.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Ken Gashuhi inatutamatishia taarifa za KTN leo usiku wa leo. Ninasema asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Mimi ni Agnes Gakunga na mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Mimi tutajumuika tena nawe ama tutakuwa pamoja nawe hapo kesho mwendo wa saa 5, na itakapofika saa 5:30 tutakuwa na mjadala kuhusiana na saratani ya shingo ya uzazi, yani cervical cancer. Usikose mjadala huo ili ufahamu mengi, kwa sababu idadi ya visa vya ugonjwa huo vimeendelea kuongezeka humu nchini, na takwimu zinaonyesha kwamba takriban wanawake 9 wanaaga dunia kila siku kutokana na ugonjwa wa saratani ya shingo ya uzazi. Lakini kabla sijakuaga, nitakuacha na utabiri wa hali ya hewa wa hapo kesho Jumatano, ambapo maeneo mengi nchini yatakuwa na jua na nyuzi zitakuwa za juu sana, lakini kwa hivi sasa na kuacha na utabiri wa maeneo tofauti.